Sasa ukiniwekea na hivyo vitenge vitatu vya Kenya utakuwa unanidai shilingi ngapi sasa jamani? Unajua na wewe unaangalia, nimekuchangia nguo zote hizo. Uteja huo unaanza hivyo, naomba unipunguzie. Nipunguzie jamani. Unajua saa hizi nimeamua kujiachia. Mwanzo nilikuwa najibanabana, lakini sasa unajua maisha yanaweza kukufanya mtu kabadilika. Sasa hivi nimebadilika, nimeamua tu nianze kujiachia. Nitakuwa mteja wako mara kwa mara, nipunguzie. Hata hivyo nimekuchangia sana binti.
Basi mama, labda tufanye hivi, nikupunguzie kila kitenge 500 500, ili ukijumlisha inakuwa 76,500. Kila kitenge mama kisimamia 25,500. Si unajua mama, hii sio ofisi yangu, mimi mwenyewe nimeajiriwa. Nikipunguzia sana naweza nikahatarisha kazi yangu mama, samahani lakini.
Ah, haina shida binti. Mi nashukuru sana hata hiyo ulionipunguzia. Lakini mi naomba uje unipe namba ya bosi wako ili niweze kuongea naye, na yeye anaangalia au ananipunguzia. Maana mi na uwezo wa kwenda huko mjini, lakini naona ni mbali. Naona tu bora nichukulie hapa. Sawa binti?
Basi sawa mama, hapo kwa ujumla nakudai 516,500.
Afande, yule mama huyu hapa tayari tushamleta.
Ah, wenda mama Chiku. Ah, wenda mama Chiku.
Ndiyo baba, ni mimi, ni mimi. Babangu afande, ni mimi. E afande.
Mbona kama jina lako sio geni? Jina lako sio geni japo sikumbuki nilipata malalamiko wapi, lakini kama na kumbukumbu ndio kupata malalamiko mengine tena kuhusu jina lako hili. Hebu lakini tuachane na hayo. Vipi, umeshawajulisha ndugu zako?
Ndiyo bwana afande, kabla ya kuja hapa nilipewa nafasi ya kuweza kuwapigia ndugu zangu. Nilimpigia mme wangu akawa hapatikani. Nikampigia binti yangu, nikaanza kuzungumza naye, lakini nilimwambia niko hapa Kigamboni, watakuja. Yule binti yangu atamwambia tu baba yake, maana anaishi na baba yake, na binti yangu ana kaka yake. Unajua mimi na watoto wawili, nilibahatika kuzaa watoto wawili tu, wa kiume na wa kike. Yule wa kike ndo niliongea naye na nina mume mmoja, yaani sisi familia yetu jumla tulikuwa watu wanne afande. Kwa hiyo hatuko wengi sana kwenye familia yetu. Ni hivyo tu afande, watakuja wote kuniona. Ni familia yangu ile, lakini mume wangu ameshaniacha. Kuna mambo tu yalikuwa hayajakawa sawa. Sasa hivi mimi siishi na mume wangu afande, tunaishi tofauti tofauti na watoto wangu wamehamia huku.
Sasa habari za familia na migogoro mimi yananihusu nini? We kaa humo, waje ndugu zako mpate suluhu, waje walalamikaji, mwende mahakamani, basi. Au mambo mengine mimi yananihusu nini? Unadhani mimi naweza nikakuangalia kwa sura ya huruma? Wewe jali yako, subiri muda wako wa hukumu, subiri muda wako wa malalamishi, basi wasubiri ndugu zako bana. Mimi nanisaidia nini hiyo? Ala, nitolee ushenzi hapa. Mtu mzima ovyo kabisa. Umri huu unaanza kushtakiwa kwa mambo ya kipumbavu. Wewe unawatishia watu wewe. Sijui umewatishia kwa uchawi, si kwa ubabe. Maana nguvu zenyewe una nguvu kweli za kuwapiga watu au unawatishia watu uchawi? Shenzi kabisa wewe. Huu umri ni wa kukaa na kulea wajukuu, sio kwanza kuletwa kwenye vituo vya polisi. Watu wengine mnakera bana.
Lakini mbona unaamua kunifanyia hivyo? Mbona unaamua kunifanyia hivyo Katunzi? Umesahau malengo na mipango yetu kweli jamani? Umesahau tulikotoka Katunzi. Isitoshe, nilikupatia kiasi cha milioni 4. Sasa mbona leo unanifanyia hivi? Katunzi. Kweli Katunzi unataka uniharibie Katunzi? Katunzi wangu.
Nadhani muhimu sasa labda niingie kwa nguvu sasa, kwa sababu kilichonileta ni kingine, na unaanza kuniambia vitu vingine. Naomba nionane naye yeye, nina maongezi naye mambo ya kikazi. Wewe anakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Kazi gani? Kazi gani hiyo? Kama ni mambo ya kazi, ulishinda kumtafutia huko, unakuja kumtafutia hapa kweli nyumbani? Mi najua umeleta umbea tu Katunzi. Hakuna kilichokuleta zaidi. Hivi kweli Katunzi, umeamua kuharibu mahusiano yangu mimi na Mkenya?
Kana kwamba umesahau kabisa kila kitu Katunzi. Kwani lakini unakuwa hivyo? Hivi unajua mimi ndo nilofanya ukatoka jela. Nilipigana sana hadi ukatoka jela, lakini unaamua kunilipa haya Katunzi. Kweli haya ndo malipo yangu kweli Katunzi? Na wewe unaangalia, yaani nilipigania hadi ikalipo ile pesa uliochukua kwa yule bwana. Katunzi, Katunzi, kaa basi na moyo hata wa utu. Katunzi, nakuomba Katunzi, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo mwenzio Katunzi.
Nadhani hatupaswi kuongea sana. Muhimu wewe simamia lengo lilonileta hapa. Nionane naye au uchague moja. Ukubali dili langu. Maswala ya kuzungushana zungushana mimi siyahitaji. Aya, una dakika moja ya kujieleza. Tunafanya dili ama hatufanyi?
Naomba unisikilize Katunzi. Naomba unipe masaa 2 au 3, nitakutafuta mimi mwenyewe au nitakupigia simu. Unajua hapa sio sehemu salama ya kuweza kuzungumza au kuweka makubaliano yetu hapa. Wewe mwenyewe unajua. Katunzi, usifikiri mimi niko hapa kwa ajili ya mapenzi. Niko hapa kwa ajili ya pesa, na mimi siwezi kusahau wewe hata siku moja. Kuna mipango bado tu haijakaa vizuri. Mimi nilikuwa nimepanga nikishaikamilisha na nikishachukua hizo pesa nikutafute, nikwambie. Sasa wewe unaonekana una haraka sana. Inabidi leo nikwambie. Kuna sehemu kuna milioni 300. Sema namna ya kuzichukua kule ndio ishakuwa ngumu, lakini nishaanza kupata namna ya kuzipata hizo pesa. Naomba univumilie Katunzi. Sasa mengine tutaongea zaidi. Nitakutafuta Katunzi. Sawa Katunzi? Na ndiyo maana unaona nimemng'ang'ania Mkenya. Nimemng'ang'ania kwa sababu sijapata lengo langu lililonileta hapa. We mwenyewe unanifahamu. Kwa hiyo Katunzi wangu, naomba uwe mtulivu. Umesikia Katunzi?
Yes, hayo ndio maswala sasa. Mi naenda, usijali, usijali, usisahau kunipigia na kusubiria, naisubiri simu yako kwa hamu sana. Hayo ndio mambo sasa ana. Hayo ndio mambo ana wangu. Nakupenda.
Sasa kabla jua halijazama, ngoja nitafute dawa yako. Ngoja nikutafutie wazee wa Ngwasuma wakushughulikie. Naona hunijui mimi ana. Unataka kutia kitumbua changu mchanga? Na mimi eti nikubali tu? Haiwezi katokea Katunzi. Katunzi, nakupa pole kwa utakachofanyiwa leo. Maana unajifanya ni kichwa ngumu sana. Huwezi ukaingilia mipango yangu mimi. Huwezi ukaniharibia mahusiano yangu mimi na Mkenya. Nishakwambia mimi niko peponi saizi. Naomba uniache jamani, ni enjoy pepo yangu. Si umepumbazika na busu? Utaelewa tu, muda si mrefu utalilipia hilo busu. Mimi ana huwa sipendi watu ambao wanajifanya vichwa vigumu. Dawa yako iko inachemka Katunzi.
Usijali, ndio maana nipo mimi. Nipo wa kukufuta machozi. Najua umekutana na mambo mengi sana, tena sana, ambayo mengine huwezi kuelezea. Lakini pia ukishikamana na Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Lakini pia Mwenyezi Mungu ameahidi kutokuwaacha wenye kusubiri. Mke wangu, najua utakuwa unajiuliza vitu vingi sana kwamba kwa nini mimi niko hivi. Ni kwamba Mwenyezi Mungu kanihusia nikupende wewe. Baada ya kuwapenda wazazi wangu wawili, lazima nikupende wewe. Lakini wewe nitakupenda zaidi kwa sababu niko na wewe kila wakati. Lakini pia nikuombe usitumie kigezo cha yaliyopita kwa ajili ya kujiumiza sasa. Muda wako sasa ni muda wa kufurahia. Ni muda wa kujikubali kwamba umefikia lengo lako ulilokuwa ukiliomba kila siku unapoomba dua. Unajua Mwenyezi Mungu alipofungua mlango wa talaka, kuna baadhi ya watu huwa wanajiuliza sana kwamba talaka ni nini. Japokuwa talaka humchukiza Mwenyezi Mungu, lakini haimchukizi kwa mambo ya kuachana kwa haki.
Humchukiza kwa watu wanavyodai talaka bila kujua sheria za talaka na uzito wa talaka. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikakuumiza sana, kama wewe ulivyotoka kwa Bwana Juma. Najua uliumia sana, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni mkubwa kuliko maumivu yako. Tazama sasa, tuko pamoja. Utadhani tulizaliwa pamoja, utadhani mimi nawe ni mapacha. Yaani usipokuwepo wewe mimi siwezi kupumua kwa hali kabisa, na nakuwa sijiwezi. Tazama ulivyokuwa hospitali, nilihangaika sana, nilikaa siku 3 sijasinzia wala kupata chakula. Ah, mapenzi haya jamani.
Jamani mme wangu, ndiyo maana kila siku anakuambia nashindwa hata nikuite nani. Yaani naona umevuka hadi heshima ya kuwa mme. Kiukweli unanipa furaha sana mme wangu. Nikikuangalia sichoki kukutazama. Ukiwa naongea sichoki kukusikiliza. Maneno yako ni matamu sana. Kiukweli umenipa furaha sana mme wangu. Sije kujutia hata siku moja kuwa na wewe. Kazora wangu, lazizi wangu. Ninayo bahati kubwa sana na nafurahi sana ulivyokuja kubisha mlango kwa mamangu. Hadi leo nimekuwa wako kipenzi. Nakupenda sana Kazora wangu. Kazora wangu, natamani muda wote tuwe pamoja. Sitamani uniache hata dakika moja. Sema tu basi majukumu ndio yanafanya tuwe tunaachana hata hizo dakika 2, dakika 3. Na
Ah, kaka, sasa mbona umenitoa nje? Mbona umenitoa nje chapchapu haraka haraka? Una shida gani na wewe? Ushaanza bana. Oh. Mimi mwenzako nilikuwa niko busy na kumsaidia mke wangu, anaandaa mapochopocho, na mimi namuona anapita huyo, anaenda anarudi, afu anaanza kunikata stimu. Ah, mwenzako bana, nina mke, inabidi nipate muda wa kukaa kumwangalia mke wangu na kumtathmini jinsi alivyo mrembo, sio kama wewe.
Ah, sasa kwani hadi unisimange na wewe jamani? Sawa, yaani ushazoea kuwa unanisimangia tu mwanamke wako. Basi tu usinifanye nikaropoka hapo. Sasa nisikilize basi, nilikuwa nakwambia hivi, nitaka nakwambia hivi. Mwambie basi shemeji anisaidie basi anifulie hata tunguo tu ili angalau. Tunguo tu ili tu. Ikiwezekana tunyoshe kabisa. Si unajua kesho naenda kazini. Kesho tunaenda kule kazini kwenda kujaza fomu za mkataba. Fanya hivyo basi, Nimekuomba bwana. Ndio maana nimeona nikutoe nje. Wewe unaanza kuropoka ropoka tu. Ndio hicho kilichonifanya nikutoe nje. Kwa hiyo umesemaje sasa unaenda kumwambia au?
Oh, mala mweusi ti. Oh, mala nyangumi. Oh, mtazamka. Eti leo na msaidie, msaidie, anifulie tunguo tuwili tutatu. Hivyo nadhani mke ni wa bei rahisi au?
Sasa hayo yanatoka wapi na wewe? Sasa si mimi nimekuomba tu kwamba mwambie anisaidie. Si unajua yani mimi mikono inakuwa inauma sana yani. Anisaidie tu kwamba anifulie tu tunguo tu ili tutatu. Ikiwezekana basi atunyoshe na kutunyosha. Sasa hapo nimekosea wapi na wewe? Mbona nilingishia mke wako? Mke mwenyewe wa kawaida. Mbona wa kawaida tu naweza sasa unakuwaje? Nakuomba basi ndugu yangu.
Ah, si ni wa kawaida, ni wa kawaida. Aya, katafuta wa bei juu, katafuta wa gharama, sasa ndo akufurie. Kawatafuta hao, tena achana na mke wangu kabisa, sitaki mazoea.